Kama kawaida tunakutana tena katika channel yako pendwa, channel ya Mod TZ. Kama ni bado hujasubscribe, unaweza kusubscribe hapo chini ili upate habari mbalimbali za kimichezo hapa Tanzania. Kama kawaida kwenye mitambo siko peke yangu, niko na Sid Boy. Karibu sana Sid Boy.
Oho, inakuwa vipi?
Kama kawa.
Aliyotajwa kule katua huku.
Katajwa kule, ametua kwingine.
Katua huku. Huku.
Luis Miquissone ametua bana rasmi sasa, zile tetesi sasa hivi imekuwa kweli.
Ametua. Alitajwa tuwe Yanga, alitajwa tuwe Simba. Lakini sasa mpaka sasa hivi muda huu tunavyoongea ametua Simba.
Yuko Msimbazi. Msimbazi yani. Rasmi leo Simba wamemtambulisha kiungo mshambuliaji Luis Miquissone wa UD Songo huyo.
Luis Miquissone. UD Songo.
Na aliwasumbua sana.
Vijana wewe matatizo ile.
Wameamua wamchukue kabisa.
Alichanganya sana hata mimi mwenyewe da siku ile mechi nilikuwa naiangalia tu yule yule yule.
Dogo anaenda tu, dogo anatiririka tu. Na ukiangalia umri wake ni ana miaka 24, Luis Miquissone.
24 bado kinda.
Kwa hiyo atawasaidia sana wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Atawasaidia sana, na ukiangalia huyu mchezaji ni msumbufu yani ni msumbufu.
Bwana mdogo ni bwana mdogo mmoja mweusi mfupi hivi, mfupi mfupi.
Mfupi mfupi, anajua kutembea na mpira. Cha kwanza anajua kutembea na mpira, ni msumbufu yani.
Ni msumbufu kweli kweli. Ni msumbufu kweli kweli.
Unajua wale viungo machachari, ndo hao sasa yani. Anajua kutembea na mpira yani.
Yule ni bamia anateleza.
Bamia yani. Anateleza yani. Mara kuna unajua wekundu wa Msimbazi pale kuna unakuta kuna wazee wa kuchezea mpira wale.
Kuna viungo pale wavivu, kiungo laini,
Wavivu yani, ukikutana na Ajibu tu mtu anakuchezea mpira yani. Kwa hiyo ndio maana wameamua.
kuna watu kama kina Chama, kina Ajibu au viungo wavivu.
Na ni kweli ukiangalia wengi pale Msimbazi inabidi wapate kiungo kama huyo, wajua. Viungo wengi pale ni wa kuchezea mpira kwanza.
Kina Shibu.
Yaani wapo slow kidogo.
Yaani wenyewe kama bwana mdogo mmoja anaitwa Enjoy Soka yule Ngasa wale wenyewe sasa yule wale viungo wa Simba wale kina huyu Chama, kina Ajibu, kina Shiboub, ndio kariba yao wenyewe ni Enjoy Soka.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini yule Miquissone ni anapita katikati, anateleza moja kwa moja kufuata kwenye goli.
Ana speed yani. Ndio. Anateleza. Au kwa hiyo Simba hapa kidogo wamewini hapa. Wametafuta ni tofauti yani.
Miquissone hana zile za kucheza back pass, back pass.
Na ukiangalia wekundu wa Msimbazi wote pale wa viungo wana mpira kama unaofanana fanana hivi. Yaani ukimuingiza Chama, ukimtoa Ajibu, yani kama wanatofautiana kidogo sana.
Ya Kahata, Shiboub,
Yaani kidogo sana wanatofautiana. Kwa hiyo wameleta tofauti kubwa sasa.
mwenye kaliba ya tofauti sana.
Hiyo tofauti kabisa. Luis Miquissone anateleza huyu mtoto.
Luis Miquissone.
Huyu mtoto anateleza bana. Kwa hiyo kesho anaweza kaanza.
Hii sema kwa sababu huyu ni wa kimataifa, lakini na asilimia kubwa sana hatoanza kwa sababu Simba pale ina utitiri wa wachezaji wapo wengi kwenye kiwango kikubwa, wengi sana.
Hawezi akaanza, hawezi akaanza.
Alafu vile vile
Kwanza hajachukua hata mazoezi na timu, kwa hiyo hawezi akaanza.
alichukua hata mazoezi, nadhani atatumika kwenye mechi ijayo, dabi nyingine ijayo ile
Dabi nyingine. Kwa hiyo kesho atakuwa tu anatazama tu.
atakuwa anatazama kwenye jukwaa.
Ataona kumbe hizi ligi ya Bongo yani inakuaje yani.
Ndio ilivyo.
Unajua ligi ya Bongo Simba na Yanga kuna amshamsha nyingi sana.
Wenyewe walikuwa wanacheza kimechi kimataifa pale kwenye uwanja wa Maputo pale.
Ndio, kawaida sana, kawaida sana.
Kawaida sana, afu wachezea uwanja hata hujajaa.
Kwa hiyo najua kesho akiingia uwanjani ataona kweli hii ndio joto sasa ya Bongo hii.
Ataona Dar es Salaam kwamba hii ni miongoni mwa dabi kubwa kabisa barani Afrika, kubwa kabisa.
Dabi kubwa sana. Unajua wachezaji wengi wakija Tanzania hapa, Tanzania unajua watu wana hamasa ya mchezo sasa hivi. Sasa hivi yani. Hamasa ya mchezo ndio.
Toka zamani tusema kwa vile kwa sasa hivi kuna nini hizi, kuna TV na hii ina teknolojia imekuwa.
TV ya kweli. Ndio.
Watu mitandaoni wanaweza kuchukua nini akanyonya kila kitu.
Lakini
Kipindi kile tulikuwa tunasikiliza tu kwenye redio.
kwenye redio tuna wanahudhuria wanajaa tena.
Na watu lakini wanakuwa wanahudhuria. Simba na Yanga wana mashabiki wengi toka zamani. Umeona bwana Luis Miquissone ndani ya wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club.
Ndio.
Unaweza achia comment yako pale.
Rasmi.
Ulikuwa na mimi CD Boy Back Vocal.
Multizo hapa.
Tunasemaje?
Bye bye.